Wito huu umetolewa na Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri, wakati alipokuwa akizungumza na walimu, wanafunzi na wazee katika hafla ya kuwatunuku vyeti kwa wanafunzi waliomaliza masomo yao katika madrasa hiyo iliyopo Kengeja, wilaya ya Mkoani.
Wanafunzi wenyewe kwa kuamua kwa maksudi na pengine kwa kuelewa au bila kuelewa kwamba kutafuta elimu kwa wao ni lazima, kama hadithi inavyosema, seeking knowledge is obligatory for every Muslim men and women. Kutafuta elimu ni fardhi kwa kila Muislamu wa kike na kiume. Kwa hivyo inawezekana walielewa hilo na ndio maana mkajitokeza. Kwa hivyo elimu, ndugu zangu, inatusaidia kumtambua na kumheshimu na kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo elimu si kitu cha kudharau. Hata elimu nyingine ambayo labda kwa hapa tunaweza kuita elimu ya kizungu, nao pia hatimaye inakuelekeza kule kule katika kumtambua Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi wa chuo cha Fatma Binti Rasuli, ndugu Omar Dadi Shajaki, ameitaka jamii kujitokeza katika kujiunga na chuo hicho ili kupata elimu ya duniani na kesho akhera.
Kuelimisha ulimwengu ili wanafunzi walioko nje ya Kengeja, nje ya Pemba, nje ya Zanzibar, walioko Tanzania bara waweze kuja na kupata nafasi hii ambayo sisi kwetu sisi tunasema ni sadaka, na kwa sababu hapa hakuna biashara, mwanafunzi anayekuja kutoka nje ya Zanzibar, ya hapa Kengeja, akikaa dakhalia, basi pia tumejitahidi kuwatafutia nafasi ya dakhalia, lakini nia yetu tukipata dakhalia yetu wenyewe.
Akisoma risala katika hafla hiyo, Maalim Fumu Ali Fumu amesema lengo la kuanzishwa kwa madrasa hiyo ni kutoa elimu kwa kina mama ili waweze kupata uelewa zaidi katika utekelezaji wa ibada zao.
Kwa lengo la kutoa nafasi kwa kina mama kujiongezea elimu ya dini yao. Kina mama hawa hawakupata nafasi ya kujiendeleza na masomo wakati wa asubuhi kwa madrasa iliyopo jirani kutokana na majukumu walionayo. Kwa hivyo ilianzishwa madrasa hii ili nao wafaidike na waweze kuwa na uelewa zaidi katika utekelezaji wa ibada zao na dini yao kwa ujumla.
Mapema katika hafla hiyo, afisa mdhamini Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Fatma Hamad Rajab amekabidhi zawadi kwa wahitimu wa chuo hicho. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Fatma Suleiman, Tifu TV.
Tifu TV inakuhakikishia kukuwasilishia habari kwa uwezo mkubwa ili kujenga jamii kuwa na uwezo wa mwamko wa kufuatilia habari. Unguja na Pemba.